Yes, alright. Hatimaye nikukaribisha vyema sambamba zaidi katika episodi ya 8 ya mzigo wa Blade Dangers. Ni picha ya kibabe, tunazidi kusonga mbele, lakini niwakumbushe kwamba kwa wale ambao walikuwa wanafuatia Hero Special Force, ni picha yangu niliwadokeza kule kwamba kuna application ambayo tunatakiwa kuweza kurudisha tena baada ya kuistopisha kwa sababu ambazo zilikuwa zimeweza kuingiliana. Yes, tulikuwa tuna application inaita Drama TZ, tulisimamisha, lakini sasa inarudi tena mara nyingine tena, itakuwa chini ya usimamizi wa DJ Sunili The Love Voice, manake itakuwa chini ya usimamizi wa application, yani ya chama kubwa kabisa Mafia Respect Family. Na wakati tunamsha popo ama wakati tunaizindua vyema application yetu ya Drama TZ, hii ndo picha ambayo itakuja kuzindua ama hii ndo picha ambayo itaanza katika application yetu. Yes, ni mashine moja kibabe sana ambayo nitatembea nayo mwenyewe mwanzo mwisho. Kwa usikonde, endelea kuwa sambamba na sisi kila wakati kwa ajili ya vitu safi, vitu bomba. Wewe cha kufanya tu kwamba kuwa karibu na sisi kila wakati. Yes, picha hii itatoka ndani ya tarehe 15 ya mwezi wa pili 2021. Ni katika application yetu ya Drama TZ. Ingia Play Store tarehe 14, download application yetu ya Drama TZ hiyo tarehe 14. Alafu sasa tarehe 15 ndo siku pekee ambayo tunaizindua mashine safi sana hapa kupitia Drama TZ. Picha itakuwa inapatikana huko, lakini pia katika group letu la WhatsApp itakuwa inapatikana. Wewe kila siku ya Jumapili utakuwa unaipata, yani siku ya Jumatatu utakuwa unaipata kwenye group letu la WhatsApp. Yes, Drama TZ ndo habari yao, habari ya kibabe, na hapa ndo inakuja kuzindua Drama TZ. Picha inaitwa Blue Wolf. Ni picha moja kibabe sana, nadhani utaenjoy, utakula bata mwanangu.
你们把黄金
Yes, popote pale ulipoingia Play Store tarehe 14. Kwa sasa hivi ukiingia Play Store Drama TZ utaiona, lakini haitofanya kazi aina yote. Utaidownload tu lakini haitofanya kazi. Ila ambayo utakayoidownload tarehe 14 ya mwezi wa pili, hiyo ndio itakuwa original kabisa, ndiyo ambayo itaanza kazi rasmi kabisa kwa ajili ya vile vitu safi, vigongo safi kutoka Mafia Respect Family sambamba na Yapa wanaita Blue Wolf ya kibabe baba. Bwana, usikose ndani ya Drama TZ itakuwa inapatikana humo. Yes. Bwana, ili chalia alichezaga picha ita Wind Shadow tutakuwa naye humu, lakini alicheza picha ita Special Troops na pia tutakuwa naye katika picha safi sana hii hapa. Akapa kachali hakapa. Yes. Ndio chali ambaye tutaweza kukaa naye huyu hapa. Mashine ya kazi moja. Hapo ndo picha ambayo ameweza kutoka nayo kwa sasa. Wanaita Blue Wolf. Itakuwa inapatikana katika Drama TZ kila siku, itakuwa inapostiwa mule. Bwana, wewe hakikisha tarehe 14 una download application yetu, na wakati huu ukaribisha katika picha safi sana hapa, lakini pia kwa namba yetu ya simu 0654886091 maelezo zaidi. Bwana, tena kazi. Drama TZ. Shida. Habari ya town. Hii picha ni kiboko. Ni kama zawadi, lakini pia itazindua Drama TZ. Twende sambamba na kukaribisha katika kwetu hapa. Asante, tusonge mbele. Blade Dangers episode ya 8.
我在呢。
Ni Blade Danger, tunasonga mbele episode ya 8. Twende sambamba.
吃罚酒。
Tunaanza tulipoishia. Kumbuka picha zetu zinapatikana Kariakoo, Dar es Salaam, mtaa wa Agre na Likoma, kila siku Jumatatu.
哎，
Lakini pia picha zetu hizi unaweza kuzipata kona ya Morogoro, Mazimbu Road, kwa wanasema Makuti pale Makuti, karibu kabisa na stand ya bodaboda.
西边出来，
Lakini Mafia Respect karibu kabisa na Kawapesa pale, tuko sambamba na H plus 1. DJ Sunili mitamboni, The Love Voice. Ingia YouTube, andika Jordan Toba Jordan, andika Mr.
只要我不，
Toba utapata channel yetu.
我就
Lakini pia andika Mafia Respect Family, Mafia Respect Studio, DJ Sunili, zote ni channel zetu.
不会让
Lakini Play Store kule ukiingia tarehe 14 ya mwezi wa pili udownload app yetu ambayo application yetu ambayo inaitwa Drama TZ tarehe 14 na kusi. Zingatia sana tarehe 14. Ukidownload leo utakuwa na fail, maana utaikuta ambayo bado tujaifanyia vitu, kwa hiyo utakuwa umesumbuka tu. Tarehe 14 itakuwa ni yenyewe original kabisa. Tuanze hapa tulipoishia.
睡不着，
Binti anamwita Yuyue, kanaonekana kabisa kana mawazo.
月月，
Anamuuliza Yuyue, shida gani? Na kama unashindwa kuweza kunieleza mimi, sasa nafikiri utaweza kumueleza nani wakati mimi ndo dada yako hakuweza kunieleza? Asema dada.
今天本来我们仨一个都回不来，
Aisha anasema hadi sasa ukimya umeweza kutawala.
我和六哥，
Hatuwezi kujua jinsi gani kaka anateseka huko. Jinsi gani blaza anateseka.
你怎么？
Kwa hiyo ni masuala ambayo tunataka tuweze kupambania, tujue vipi kuhusu vitu vyake, na tumeshindwa kuweza kusubiri hadi sasa.
他回来，是他的人了，
Tamani kuweza kumsaidia blaza.
去死的男人，
Labda unaweza kukuta kwamba atakufa. Lazima niende nikamsaidie kaka.
知足了。
Sitaki kukata tamaa kwa hili. Mzee upande wake wa pili naye pia anafikiria, ni mwenye mawazo makubwa sana. Kila mtu mmoja ikae sefule ipande vizuri, kwa sababu tayari hadi sasa hawana mtu mmoja ambaye yuko katika kambi amepotea hadi sasa, ameenda kupambana, mwisho wa siku amekamatwa.
还不睡啊？
事关重，
Basi ni kujaribu kuweza kushauriana mawili matatu ya hapa na pale, kama kutakuwa na msaada wa aina yote. Lakini kabinti na kaita Bailan kanaonisikika kanatoka huko usiku usiku, wapi kanaelekea mimi sifahamu.
哎，天都快亮，
Ni captain wa timu. Kwa shida gani? Sema anaonekana anatoka,
你说头一个人干什么去了？
na hii sijajua ina maana gani, lakini yeye anatoka zake. Kati huko mtu anapigwa kiboko, mchape chape mjeredi, pigwa adhabu ya kutosha. Sasa subiri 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 kidogo.
怎么样啊，彪子？要不要再尝尝这第二道大菜？
Sasa unaona kwa adhabu ambayo nilokupa naweza ukatoa ukweli, si ndio?
咱们这侦缉队这几道，
Sasa muda wote mdogo wangu unaumia tu.
还没有人能够活着熬过去的。
说不定我是第一个。
Anasema kwa kweli kaka, mimi sina kitu nakifahamu bana.
真是
Hamwe tu kuniumiza bure.
鸭子！
Sina kitu ambayo nafahamu. Bado ni mgumu kusema. Wakati huo mzee uko anaonekana anaandaa daga. Kaka, wapi unakwenda tena?
可是事不在
Sasa naomba usiulize tena kuhusu hizo habari.
和傅大海找，
Naenda kumfuata Fudahai.
善，
Kufuata Charlie kwanza.
一切后果我一个人承担。
那我和你一块儿去。
你不能去。
为什么？
为什么？此行只能我。
Anataka kwenda kumfuata Charlie kwanza. Hadi sasa hivi Charlie hajaonekana. Lakini wakati anataka kutoka, pale pale kunaonekana kuna mtu amevaa nguo fulani black. Anatoka mazingira fulani, ananyata namna hii, mwendo wa kunyata.
云鹏老弟，万一我有个闪失，
Anasema hii sidhani kama nitaweza kuifumbia macho.
我陆阿六
Ikiwa kama kapteni katuambia tuweze kubaki kwanza, lakini hebu mimi acha niangalie kwanza utaratibu wa kupambania hili, alafu theni mambo yatakaa sawa.
走了。
Sawa?
保重。
Wakati anatoka namna hii, anaonekana anafuatwa kwa nyuma. Yes. Binti amefika huku. Kufika hapa ni kimya tu. Kimetandawala ghafla.
姐姐，
Dada, wewe. Anakuta kale kabinti anakaita dai hao. Yes. Huko sasa baada ya mshikaji kuweza kugoma kusema ukweli, akaandaliwa chuma ya moto. We. Mzee angalia tu namna hii. Puliza namna hii. Yes.
Wanamwita naibu Huang. Piga moto. Choma. So jamaa wangu sana naona Pigizwa mtu moto live. Hiyo tamu. Deki ngoma hii. Inauma kinyama mzee. Lazima useme ukweli. Maumivu ambayo yanatoka hapo.
别在意，
Hebu niambie.
你给多少人上过这
Wewe ni mtu aina gani unashindwa kuweza kusema ukweli?
滋味？
Kwa kweli sina na, yani bado naendelea kujijali hata mwenyewe.
姓侯的，
Sasa mimi sifahamu kitu bana.
那几卷电影胶片，
Kwa kweli sina kitu yote nakifahamu. Na sina ratiba yote ambayo nilikuwa naenda kufuatiliaga. Nipo tu ila wewe unaniishi hivyo.
电影
Sasa naonekana bado unaleta usumbufu wa kusema sasa takupotezea maisha, yani amuue tu. Hadi dogo mwenyewe alishangaa. Charlie anatoa ruhusa auliwe, maana hana ukweli wowote ambao yeye anaufahamu. Kavuta pipe namna hii.
你信不信？
Sasa bado utaendelea kugoma kusema au ni kulambe?
你没那个种，
Sina kitu nakifahamu kwa kweli.
你打死我！
Kweli eti bora hata nife tu, ni uwe tu. Akajinga aka. Koki kweli.
队长，
Kapteni,
别给我咬开你！
una shida gani?
长来了。
Kuna mtu amekuja.
把他两个给我看好了。
Pumbavu kabisa, namrudia huyu.
是。
Na ripoti ya mtu amefika katika maeneo. Ni nani huyo? Bwana Louis hapa Black Scorpion. Ni mwendo wa kitaa tu namna hii. Ni nyakati fulani mazingira ya usiku. Yes. Kata nasonga mbele, tunakutana huyu hapa ambaye anaonekana Black Ninja. Hatujamfahamu ni nani. Kumfuatilia kwa nyuma. Kujaki. Ni jeni kumbe.
机关长，
Mheshimiwa. Sura kavu. Vipi ulikuwa wapi?
哎呀，我刚才
Umenitia nini? Nilikuwa toilet kwanza. Najisaidia mheshimiwa.
啊，
Hebu nipe ratiba kuhusu habari ya hivyo vitu. Nao wa Marekani umefikia wapi?
我接到一个奇怪的
Maana sasa umeshaweza kuchukua muda mwingi sana.
打电话的人，
Hujanipa ratiba yoyote ambayo ina msimamo mzuri.
他告诉我，
Inamaanisha kwamba ufanye kazi kwa moyo mmoja, sio?
我答应了他提出的所有
Na hatutaki kuchukua muda mwingi sana kuhusu hizi habari, nataka tuweze kuzipata, hatupaswi kuweza kusubiria kwa muda mwingi. Sababu ni habari muhimu na ni nyeti sana kwa upande wetu.
也没有了任何音讯。
Ili kusaidia mipango na mambo ambayo yapo kwa upande wako, basi unapaswa kuweza kulifanikisha ili mapema.
到
不敢妄下断语。只不过，
不过什么
Kuhusu nini?
机关长，
Kuna kitu cha kujitetea sio kapteni?
时间没
Sasa ndo ndipo wakati wa mwisho kuweza kufanikisha hili.
在搞恶
Nadhani sio wakati mwingi sana utaweza kupata majibu ambayo yatakuwa yako sahihi.
恶作剧？
Una uhakika? Sema ndio.
黄彪，
Anasema sasa hiyo ni sawa.
我
Itatusaidia kwa muda gani? Sasa kwa kweli kapteni sifahamu muda gani.
黄彪这形象，
Lakini naomba kidogo nivumilie.
我母
Ndani ya siku kadhaa utakuja kufuata majibu.
疯狗带
Na nitakuja kukupa kila kitu kile.
谁？
只要你
Una uhakika na unachokiweza ukipanga?
要。
Bwana Long. Liang, Liang. Ho Liang. Oya, oya.
兄弟，
Oya jamaa. Oya mshikaji.
水，
Maji.
水，
Shwe, maji. Sasa jamaa anapiga mahesabu maji yenyewe wapi?
兄弟，何必呢？
Wewe mheshimiwa. Sasa ina maana hujijali afya yako.
活下去。
Nataka niondoke hapa.
恐怕是
Ni ngumu sana kuweza kutoka hapa sawa.
就有办法。
Nataka niondoke.
哎，
Eh? Vipi?
我刚才
Ah, ina maana kuna tatizo kubwa sana ambalo nataka kuweza kulifuatilia, si ndio?
啊，
Ni kuhusu habari ya hizo siri zilizojificha.
给他受这个罪呢？
Inamaanisha kwamba wewe unahusiana nazo, ndio maana nakulaumu sana.
不懂。
Unasema hapana. Hapana kivipi wakati wote unaonekana kabisa wewe wanakulaumu.
吃审讯室这三道大，
Wanasema kwamba wewe unafahamu na isitoshe adhabu ambayo atakaweza kuleta inaweza kuwa ni hatari zaidi kwa maisha yako.
我早
Anasema sijali, natamani kuweza kutoka hapa.
对吧？啊，你和那个姓侯的，
Eh? Sasa kwa nini usieleze tu ukweli, yani ukasalimisha maisha yako ukawa huru labda? Unajua kama itakutengenezea heshima?
兄弟情，
Unajua tabu ambayo nimeweza kupata sio mpaka unaona nimefikia hapa.
只要我为兄弟卖命，
Lakini ungelisema ukweli hapo ungetoka na ungesurvive kabisa ukaishi ukawa kawaida kuliko kufa. Anasema bora tu nife kuliko kuweza kuambia ukweli wala ana.
我这事儿和你
Ni siri ambazo Wajapani wanazihitaji.
怎么？
Kweli?
姓侯的，
Ndio, ni siri ambazo Wajapani wanazihitaji, wewe hujafahamu tu.
我也行。
Wana umuhimu nazo mkubwa sana. Akaanza kutoa baadhi ya siri, Chalia akazisikiliza kwa umakini. Huyu anafaa kabisa huyu. Wakati mzee anasonga mbele namna hiyo, akahisi kuna mtu anamfuatilia kwa nyuma, akiangalia namna hii, upepo tu, hakuna mtu. Ni mwepesi kinyama anayemfuata nyuma. Ni nani? Mzee akahisi ni mzee mwenye kuweza kucheza vizuri ya mambo, kwa hiyo akahisi kitu na machale. Yes. Sasa akasura kaonekana kama kabinti fulani, azidi kufuata namna hii, mfuata mzee. Mzee akakunja kona makusudi, kafika sehemu fulani, mzee akabana pembeni, kapiga mahesabu. Oya wewe, nitakupiga paipu ya shingo pumbavu, nitakuulia mbali huko. Toa kisu chako. Cheki na we, yue yue. Kakavuta, niache basi, unaniumiza.
你干嘛呀
Sasa unanivuta hivyo, wewe hujui kama unaniumiza eti?
你想干什么？
Pumbavu, unakuja kufuata nini huko?
你？你干什么？
Kuja kufuata nini?
干什么？
Wewe unakuja kufuata nini huko?
跟着我，
Unakuuliza, unaniuliza. Pumbavu nini?
哎，你瞪眼扒皮，
Eh? Ah, tumefikia huko tena kwenye kuitana wapumbavu.
少跟我嬉皮笑脸。
Hebu niambie, hujui kama ni hatari saizi kuzurura barabarani huko?
说就说，什么了不起的？
Ni hatari. Tena usiniulize nimekuja kufuata nini huko. Kabisa. Huku sasa upande wa pili.
到了，
Sasa mzee baba bwana Huang, bwana Hu, Ho Liang akaja upande wa pili.
身上的
Je, umejifikiria vipi? Utasema ukweli au unatamani kufa?
还能扛住的。
Ni ngumu sana kuweza kusema mshikaji, hali yake ni mbaya, lakini bado hataki kusema chochote kile. Hapo ndicho ambacho haamini blaza yake. Sijui ni baraza yake, lakini amuitaga kaka tu. Sasa sijui ni kaka baba mmoja au mama mmoja.
有种
Sasa wewe unafika kuweza kupinga yote.
是死，
Inamaanisha kwamba unataka kuweza kupoteza maisha yako kwa sala kijinga namna hii, ambayo unatakiwa tu kusema mara moja ili kuweza kusalimisha maisha yako.
告诉我。
Nasema kwa kweli mimi sinaga hayo mambo bana.
自信，
Sasa kwa nini watu wakushuku wewe?
谢你了。
Labda amenishuku kutu kwa utofauti.
哦，好，
Ahaha. Vizuri vizuri vizuri.
电影胶片
Sasa basi utakapozidi kuficha siri hizi, nadhani maisha yako yatakuwa kwenye hatari mno.
带在这，
Yote itakugharimu kifo. Utakufa kama vile mababu walivyoweza kufa. Kachapo kwanza risasi ya mguu. Advertise. Ongeza ingine kibao. Eh bwana, kamchapa miguu sasa. Naponda hii kichwa sasa. Advertise unakwenda kuzimu. Hem, tulia kidogo, tulia. Tasema kweli, tasema. Tasema. Tasema kweli. Hebu niambie ukweli. Usione nidanganya, nichane ukweli kabisa. Sasa inabidi aweze kutoa siri sehemu alipoweka kudada risasi.
当然要救，一定会。
Mbavu kabisa wewe. Takuja ukufe siku si zako.
我拿到东西的最后一刻。
Yaani kitu kidogo namna hiyo unaweza kukificha.
Jinga sasa upande wa pili.
真的
Una ratiba gani?
爱心不行，
Tusiulizane kuna ratiba gani? Wewe mwenyewe una ratiba gani
有什么不好呀？
lakini kwa nini tunaulizana hivyo wakati wote? Wakati sote sisi ni wapambanaji.
打下手，你是帮盗
Pambanaji? Jinga kabisa, unapaswa kulala nyumbani kivipi?
还是偷着跑出来？
Na kazi maalum naenda kufanya usiku huu.
怎么处理？
Naenda kumuokoa kaka yako.
一块儿吧。
Sasa hiyo ndo nafasi hata mimi mwenyewe nilikuwa naitamani.
喂，
Hata mimi mwenyewe na ratiba hiyo hiyo blaza kweli eti. Anatoka alikuwa anaenda kumsaidia blaza.
吧，
Jinga kabisa sawa.
你跟着我，
Uweze kuwa mwangalifu na msikivu, si ndio?
必须服从我的指。
Na ukileta upuuzi nitakurudisha. Ah, hamna shida. Nitakuwa msikivu.
走。
Ah, twende.
情况再紧急也不能
Maana katundu sana. Basi tukiachana na hayo upande wa pili.
允许你
Udada ama kaka binti anakaita bai huo ni kamdogo wake.
这次真找到了道格拉斯和玛丽
Huyu binti anamuita Bailang.
的
Ni mdogo wake. Ana siri mingi sana kwa sababu anaishi na mtu mmoja kwanza wa pointi sana. Mtu ambaye anaishi naye huyu binti ni mtu mkubwa sana ambaye nadhani kwamba hata mwanzo binti anamuita Bailan aliweza kukutana naye.
不安全，
Ni binti ambaye ana siri kubwa za kijeshi na pia tulishapata historia yake kwa ufupi hapo mwanzo. Mwanamama mmoja mkubwa sana.
所以需要你赶。
Basi kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo anavifahamu na hivyo ndivyo ambavyo anamletea dada yake kwa ajili ya kuweza kuvifuatilia. Yes, zile mission ndogo ndogo za hapa na pale. Tukiachana na hayo, ukupanda pili sasa asubuhi kumekucha mzee ya kaka. Binti amefika hapa. Check namna hiyo ndo hayo ndo maeneo ambayo Charlie yupo hapo. Ni kambi ya mzee mzima Holiang. Yes.
我们赶
Uko watu wanazidi kupanga plani za kuweza kuingia hapa. So sasa iwe.
你敢不敢
Hii sio swala kuweza kuogopa. Niogope nini sasa?
闯侦缉队呀？
Tunataka kuweza kuvamia hapo kati. Maana kuna msaada wote. Yaani ni watu wawili tu wanataka kuvamia jeshi kama lote. Sasa twende kazi. Wameplani kuvamia watu wawili katika hiyo kambi. Ye wanaweza? Akabinti kako vizuri kama mzee. Sasa wanajaribu kuweza kusoma target katika maeneo. Kambi inaonekana na walinzi kidogo mno. Sasa sijui walinzi wameenda wapi. Ikawa ni chance. Kuvuta mashine gani kukuche. Mzee akavuta laga. Ghafla ndani nasikika milio huko. Ni kuzama ndani nini tena? Wakati ule ule asa binti anazidi kusogea mbele sambamba na mzee mtulia. Kumbe ndani kuna mtu anatembeza kifinyo. Mzee anabidi kuweza kutoa msaada. Yes. Eh bwana. Vuta daga. Tende kazi. Huyu chali anapiga kinyama. Sasa sijui alitokaje kwenye gereza huko. Sasa. Hapo. Pigwa mbamizo. Dadeki mtu aluka soti mwenyewe. Haya sasa, tukiachana hayo, kumbe ule upungufu wa askari, kuna askari wengine wanaonekana wako huku upande wa pili. Kwa mzee mzima anamuita bwana Hou Liang. Zama katika maeneo moja. Sasa shambulia! Blaza! Hizo. Tachapwa daga. Hapo. Kudadeki. Binti anakuja namna hii. Bwana. Kambi leo imevamiwa mzee. Haya sasa. Blaza. Uko sawa? Kwa nini umekuja hapa?
哥，
Kaka.
把这地方别动。
Hebu tulia, nataka tuweze kuondoka sasa chapu. Mziki umenuka.
哎，六哥，
Hebu subiri kaka, subiri.
快去聚财客
Inabidi tuchukue pikipiki.
电影在那儿，
Za nini? Kuna ratiba inabidi tuweze kuikimbizia chapu. Kitu gani?
亲耳听黄彪说的。
Kuna mtu ambaye anasemekana anafahamu kuhusu siri ya hivi vitu ambavyo tunavitafuta.
说，
Ameelekea moja kwa moja hospitali na hali yake ni mbaya sana, bidi tuweze kumwahi huko.
能对侯亮说实话吗？
Sasa mbona kama ni ngumu sana? Au basi twendeni chapu.
对，黄彪下。
Twende twende twende. Kama ni hospitalini tutawahi huko huko chap chap. Tukaweza kufuata huyo mtu, labda anaweza kutupa baadhi ya vitu. Yes, inabidi kuvutwa moto. Moto ukavutwa vile vile mzima mzima. Wakati huo bwana Hou Liang anazama katika jengo fulani upande wa pili. Huko ndiko ambako alipopewa connection ama alipopewa taarifa kwamba vile hiyo huo mzigo Ambao anasemekana Charlie ambaye alikuwa anamuhoji na akampiga risasi ndiko ambako upo. Sasa inakuwaje? Episode inayofuata yapo, twende sambamba, tusonge mbele. Blade Dangers. Je, ni kweli kuna iko kitu ambacho anakifuata kiko huku? Vipi kuhusu Charlie amepigwa risasi za miguu? Yuko wapi? Mimi sifahamu. Twende sambamba, tusonge mbele. Asante, karibu katika yapa, tuongozane pamoja, niseme chao.
你是闪烁。